Ukiwa mmoja kati ya wajanja ambao kikweli unazidi kujienjoy sana, inakubidi usubscribe kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Nafanya kama kuibonyeza mara moja, end of the day itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then unakuwa umeshajiconnect kuweza kuenjoy yale mengi na mazuri ambayo tunaozidi kuyatoa hapa ndani. Mwanamuziki wa Bongo Flava Harmonize ameweza kufunguka na kuweka wazi mipango yake ya kuweza kumuoa Sarah na kuwa naye pamoja pia. Lakini pia ikijulikana kwamba ni kwa muda mrefu sana watu wamekuwa wakiongea mengi kuhusiana na mapenzi ya Harmonize na Sarah na kusema ya kwamba Harmonize hana mapenzi ya dhati kwa Sarah, bali pale ipo kama maslahi kuweza kupata chochote. So baada ya mengi sana kuongea, lakini Harmonize kama kaamua kupuuzia hivi na kufunga masikio, na mwisho wa siku ameweza kuweka wazi mipango yake kumuoa Sarah na kusema ya kwamba anampenda sana mpenzi wake na kupuuzia yale yote ambayo watu wanakuwa wakiyasema pia kuhusiana na mapenzi yao. Harmonize ameweza kuweka mipango yake wazi baada ya kukaa muda mrefu sana kimya bila kuongea chochote kuhusiana na mapenzi yake yeye na mpenzi wake. Harmonize ni msanii ambaye right now anasumbua sana ngoma zake mbili ambazo zinafanya vizuri. Ngoma ya kwanza ni ngoma fulani hivi ambayo inaitwa Kwangwaru, aliweza kufanya na Diamond Platnumz, lakini ngoma nyingine ni ngoma ya DM Chiki ambayo aliweza kufanya na msanii international, inamaanisha Sarkodie. Ni ngoma ambazo kiukweli right now zinafanya uzuri sana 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 sehemu tofauti tofauti, lakini kiukweli najua kwamba pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao unamfuatilia sana Harmonize. Hebu tupia comment yako hapo chini alafu uniambia kwamba unahisi kwamba hii hapa hivi imekaaje. Usisahau kulike, comment, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Fanya kama kuibonyeza mara moja, end of the day itakupa kengele, ile kengele iguse tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutoka hapa ndani. Mimi ni Tege African Ruben, lakini pia ukiniita Kenny the Conscious inakuwa poa sana. Mimi nikasema kwamba amani nyingi sana kwako, endelea kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo tunazidi kukupa hapa ndani.